Wamekuwa wakilituhumu Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ kuwa limekuwa likiwanyang'anya askari wake vitambulisho vya kupigia kura ili kupendelea moja ya vyama vya siasa katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25, madai ambayo yanapingwa vikali na jeshi hilo. Akitoa ufafanuzi wa tuhuma hizo, mkurugenzi wa habari na mahusiano kwa umma Kanali Ngemela Lubinga amesema jeshi haliwezi kufanya hivyo kwani lina majukumu yake muhimu ya kutekeleza ambayo ni ulinzi na usalama kwa nchi. Taarifa yake Jamal Hashim inaeleza.
Tuhuma kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kutaka kuingilia uhuru wa askari wake wakati wa uchaguzi mkuu zimekuwa zikiendelea kwa muda, na hivi karibuni mmoja wa viongozi wa baraza la vijana la Chadema Patrobas Katambi akizungumza na vyombo vya habari alitoa tuhuma za kuwepo njama za kuwanyima uhuru wa askari wa jeshi hilo kuwachagua viongozi wanaowataka.
Askari walio kwenye vyombo vya ulinzi na usalama kupewa maagizo ya wao kupeleka shahada zao za kupigia kura kwa viongozi waandamizi wa jeshi la polisi. Wanachukuliwa majina, lakini pia shahada zao namba zinachukuliwa. Sasa huu ni ukiukwaji wa sheria, kwa sababu hakuna sheria inayoelekeza shahada ya mpiga kura ni haki ya mtu. Sasa hakuna maelekezo yoyote ambayo sheria ya uchaguzi inaelekeza, lakini pia katiba ya nchi na hata sheria ya uanzishwaji wa jeshi la polisi, hakuna sehemu inayomnyima raia huyu kwenda kupiga kura.
Kufuatia malalamiko hayo, mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Kailima Kombwey alitoa ufafanuzi wa swala hilo.
Labda niseme siwezi kuzungumzia vikosi vya jeshi na polisi, mimi sio msemaji wao. Labda niseme tu hiyo, ukiwauliza wao watakwambia ni ukweli au si ukweli. Mimi nikujibu tu kwamba hairuhusiwi kwa namna yoyote, haitakiwi kwa namna yoyote, haiwezekani kwa namna yoyote mtu asiyekuwa mmiliki wa kadi ya kupigia kura kuchukua kadi ya mtu mwingine ya kupigia kura akaimiliki.
Utata wa matamko ya baadhi ya viongozi wa siasa hapa nchini kulituhumu jeshi hilo ukawakusanya wanahabari hawa kwa mwaliko wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania ili kutoa ukweli wa jambo hili.
Kwa kweli ni kitendo ambacho kwa jeshi la wananchi, majeshi mengine siyasemei, ni kitendo kilichotusikitisha sana. Na kwa sababu tunajenga nyumba moja, hakuna haja ya kugombania fito. Tulidhani wenzetu wangetuuliza jamani kulikoni, au wangemuuliza amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania halijafanya hivyo na wala haliwezi kufanya hivyo. Jeshi la Wananchi wa Tanzania lenyewe linayo majukumu yake. Majukumu ya Jeshi la Wananchi, ndugu zangu, yako wazi. Na wanajeshi wana haki zao kikatiba na kiraia kama raia wa Tanzania.
Msisitizo juu ya jambo hili la kunyang'anywa kwa kadi za kupiga kura unatolewa na Kanali Lubinga.
Tunataka kusema hivi, Jeshi la Wananchi wa Tanzania limesikitishwa sana tena sana kwa kauli hiyo iliyotolewa na ndugu yetu Mnyika. Wananchi na viongozi wa kisiasa inaombwa wafanye kazi zinazowahusu, watuachie kazi zinazotuhusu sisi. Tusiingizwe kwenye hoja nje ya maeneo yetu hayo kwenye mambo ya siasa. Lugha hizo za upotoshaji zinaweza kuleta hofu, ukakasi na wasiwasi kwa wananchi.
Jamal Hashim, Azam News, Dar es Salaam.